Katika hatua nyingine, Katibu Mkuu Ombeni Sefue amefafanua kuwa safari za nje kwa maafisa wa serikali ni lazima ziwe na tija kwa taifa, huku akiwataka watumishi wa umma kuanzia leo kuvaa vitambulisho vyao vya kazi ili kutambulika.
Hospitali ya Taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam.
120 kati ya 300 vimefungwa katika taasisi ya mifupa ya Muhimbili MOI kwa ajili ya kuhakikisha wagonjwa wanalala katika vitanda hivyo na sio chini tena, huku mashine za vipimo vya wagonjwa vya ndani vya CT scan na MRI katika hospitali ya taifa ya Muhimbili vinatarajiwa kutengamaa wiki hii. Katibu mkuu kiongozi Ombeni Sefue amethibitisha kauli hiyo mbele ya waandishi wa habari mara baada ya kuhitimisha ziara yake ya ukaguzi wa vifaa hivyo na kujiridhisha ni kwa namna gani agizo la rais limetekelezwa. Jamal Hashim amefuatilia kwa karibu zaidi kwenye ziara hiyo ya katibu mkuu Ombeni Sefue na hii hapa ni taarifa yake.
Hospitali ya Taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam na taasisi ya mifupa ya Muhimbili MOI zimepata ugeni, na leo haukuwa ugeni wa kushtukiza, ni ugeni wa Katibu Mkuu Kiongozi Ombeni Sefue. Katika ziara yake hii ni kujionea kwa kiasi gani agizo la rais limetekelezwa.
Matters of life and death, dadangu. Ni kweli. Matters of life and death.
Ni kweli.
Kwa hii tunatufungia mashine hapa, fundi yuko Nairobi.
Hapana, mafundi
Anakuja anatengeneza siku mbili, akiwa anaondoka inakufa tena. This is not acceptable.
Katibu mkuu huyu alianza kutembelea mashine ya MRI na baadaye mashine ya CT scan ambapo zipo kwenye ukarabati, siku chache tu zitatengamaa.
Sasa hivi spare zote zimeshafika na ziko hapa, kazi ya kutengeneza inaendelea. Na kwa upande wa MRI nimehakikishiwa kwamba ndani ya siku 3 itakuwa inafanya kazi. Na kwa upande wa CT scan nimeambiwa kwamba kesho sana sana ikichelewa kesho kutwa itakuwa inafanya kazi.
Ziara hii ilihamia katika taasisi ya mifupa ya MOI ambapo hapa sasa wagonjwa hawalali chini tena. Tunashuhudia vitanda vipya 120 vimefungwa. Katika uhakiki wangu niliufanya hapa na hesabu kimoja cha pili mpaka vitanda 120.
Tunashukuru kwamba tumepata vitanda. Unajua kidogo ukipata kitanda lazima ufurahi. Kila mtu alifurahia mgonjwa hapa.
Mheshimiwa alivyotufanyia, hali imebadilika tofauti na mara ya kwanza. Mazingira kidogo mazuri ya huko.
Ma kwa hakika kweli vitanda hivi ni vipya, na hiki ni moja ambacho nimekikalia kuona uimara wake na upya wake kabisa. Katibu Mkuu Ombeni Sefue anazungumziaje juu ya hatua hii ya wagonjwa sasa kulala vitandani?
Tatizo haikuwa vitanda tu, tatizo pia ni vitanda vifungwe wapi, kwa sababu zile wodi za kawaida zimejaa vitanda na wagonjwa wengine hao walikuwa wamelala chini ni wagonjwa wa MOI, lakini jengo lao halikuwa halijakamilika. Lakini kilichoamuliwa ni kwamba pamoja na kununua vitanda, jengo lile la MOI sasa ambalo lina wodi za wagonjwa wa MOI japo halijakamilika sawa sawa, lakini zile floor ambazo ziko tayari tuhamishie wale wagonjwa pale. Ndio maana ikawezekana vile vitanda kuletwa vikawekwa kwenye ile jengo na wale wagonjwa wakahamishiwa pale.
Jamal Hashim, Azam News, Dar es Salaam.